Ni ukweli usiopingika kuwa mitandao hasa ya kijamii imekuwa ni chanzo muhimu cha habari na elimu, kwa kuwa taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao zinapatikana kwa urahisi na kwa haraka. Hivyo natoa wito kwenu kuhakikisha kwamba taarifa mnazoziweka katika kurasa zenu ni za ukweli na zisizo na chembe ya upotoshaji, kwa kuwa ukosefu wa umakini kwenye eneo hili unaweza kuharibu na kuvuruga kabisa amani na utulivu wa nchi yetu wakati huu wa uchaguzi. Vile vile nawasisitiza na kuwakumbusha juu ya umuhimu wa kuepuka matumizi mabaya ya akili unde ambayo inatumiwa na baadhi ya watu wenye nia ovu kusambaza habari za upotoshaji kupitia mitandao haswa ya kijamii. Ndugu wazalishaji wa maudhui mtandaoni, Tume ina matumaini makubwa ya kufanikisha uchaguzi huu kwa kutegemea ushiriki wenu. Imani hii inatokana na ushirikiano mlioonyesha tangu wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mmekuwa wepesi wa kuwasilisha hoja na ushauri na kutaka ufafanuzi pale inapohitajika kila tunapokutana nanyi katika vikao mbalimbali. Kwa mara nyingine, napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume itaendelea kuwashirikisha kwa kadri inavyowezekana na kama kawaida itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea wa vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki. Ndugu wazalishaji wa maudhui mtandaoni, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura.